Unaweza ukashangaa kwa kila kitu, lakini pia unaweza ukawa umepata stori nyingi sana kutokana na pesa za kimazingara. Watu wengi wamekuwa hawaamini kabisa kwamba mtu fulani angeweza kutengeneza pesa kupitia njia za giza, na kitu hicho hapo unaweza kusema ni kitu cha kufikirika, yani ni assumption, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye maybe angeweza kuona zaidi ya mtu yoyote. Wanafilosofi wanasema kwamba kitu ambacho wewe hauwezi kuprove basi kitu hicho hapo ni uongo, lakini sisi sio wana filosofa ama wana filosofi. So chochote sisi ambacho tunaweza kusikia tunaweza kuamini kutokana na kile ambacho pia tunaamini kwamba chochote kwenye hii dunia, chochote ambacho kipo chini ya jua kingeweza kuhappen ama kinaweza kutokea na hakishindikaniki. So joka la Diamond Platnumz ambalo lipo na linasemwa sana kwamba ndilo joka ambalo limekuwa likitema pesa kwa upande wa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana kwamba why na inakuweje kuweje kwamba nyoka awepo na aweze kutema pesa kwa upande wa Diamond Platnumz. So unaweza kuona kitu hicho hapo ni kizito sana, na unaweza kuona kabisa ni kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana kwa tofauti tofauti, kutokana na kile kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini, kwa sababu watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi kwa bidii, lakini pia kumbe kuna siri kubwa ambayo imejificha kwa upande wake, na amekuwa akitumia nguvu za giza kuweza kupata pesa yake, na wakiamini kabisa kwamba kuna joka kubwa sana ambalo lilikuwa likitema pesa usiku na mchana katika chumba maalum ambacho chumba hicho hapo hakiwezi kufunguliwa na mtu yoyote yule zaidi ya Diamond Platnumz mwenyewe. So unaweza kuona ukubwa wa Diamond Platnumz, lakini pia unaweza kuona ukubwa ama vioja ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kwa Diamond Platnumz. Mimi ni Pink Lion, lakini kwambie tu kwamba sijawahi kuona wala kushuhudia kitu hiki hapa ambacho ninakwambia, bali ni stori, ni udakuzi, stori za mtaani, lakini watu wa karibu wa Diamond Platnumz wamekuwa wakidai hivyo kwamba ukishindana na Diamond Platnumz katika swala la pesa, basi wewe utakuwa umechanganyikiwa, lakini pia wewe utakuwa haujipendi kwa sababu mwenzako kuna joka kubwa sana ambalo limekuwa likitoa pesa. Kwa hiyo unaweza kujiona unashindana naye, lakini kumbe haushindani naye, na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hauwezi kushindana naye. So unaweza kuthinki ama unaweza kufikiria kwamba ni joka la aina gani ambalo lingeweza kutema pesa na likatapika pesa mpaka Diamond Platnumz akawa mkubwa kiasi hicho hapo. Lakini pia unaweza kuthinki kwamba je, wewe ungekuwa na joka kama hilo hapo ambalo lingeweza kutapika pesa, je, ungekuwa katika ukubwa gani ama ungekuwa na pesa kiasi gani? Kwa sababu the way ambavyo watu wengi wanaamini maybe kufanikiwa mpaka ufanye kazi za halali, mpaka ufanye hivi, lakini ujue tu kwamba nguvu za giza zipo na wapo watu ambao wapo wanazitumia kwa ajili ya kupata pesa, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba pia masharti yake pia huweza kuwa mazito, na watu wengi sometimes huweza kushindwa masharti hayo hapo na pia kupelekea pesa hizo hapo kuweza kuondoka. Unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana katika suala hili hapa za kutumia nguvu za giza kutokana na utajiri wake ulivyokuwa kwa fasta. So unaweza kuona mtu kama Zuchu kufikia hatua ya yeye kuwa mkubwa kiasi kile pale, unaweza kuona kuna vitu vingi lazima vingeweza kuzungumziwa, na ndio maana hauwezi kushangaa why pia Zuchu anaambiwa kwamba ana joka ambalo linatema pesa kwenye chumba chake. So unaweza kuona ni kama vile system za WCB Wasafi kuanzia Diamond Platnumz, Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Vanny Boy, Zuchu, lakini pia na Harmonize ambaye alikuwepo pale, wamekuwa na system hiyo hapo ya kutumia nguvu za giza katika kupata mafanikio yake yao, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipinga sana na watu wamekuwa wakizungumza sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini pia Zuchu ni mmoja pia wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na Vile ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri sana, watu ndio wamekuwa wakiweka doubt kwamba why Zuchu asiwe Maua Sama, why Zuchu asiwe Mwasiti, why Zuchu asiwe Nandy, why Zuchu asiwe maybe Vanessa. So unaweza kuona ni kama system ya WCB Wasafi huwa na matambiko akitambika kwa Freemason, lakini pia utajiri wao ukiwa na mashaka mengi sana, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakithink kutokana na WCB, wamekuwa wakiamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kiko sawa wala hakuna uhalali wowote katika lebo yao ile pale kuweza kufanya vizuri, bali watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa lebo ile pale imekuwa ikishikwa mkono na nguvu za giza, na ndio maana kila siku imekuwa ikipanda juu na wala haishuki chini. Lakini vile vile wenyewe wakiamini kabisa kwamba lebo ile pale ilikuwa ikiendelea kwa juu kutokana na nguvu nyingi ambazo watu wanaziweka pale, lakini pia creativity, lakini pia watu wameweza kujipanga vyema kutokana na lebo ile pale. Kwa hiyo watu wakithinki hivi, basi wajue tu kwamba watu wameshajipanga na watu wapo tayari kufanya chochote ili mradi tu mambo yao yaweze kwenda. Unaambiwa bwana, hata katika system za maisha yako, pindi tu ambapo ukiweza kuzikosea, basi inaweza ikakutokea vitu vikubwa sana na ikaweza kusababisha matatizo makubwa sana katika maisha yako. So Diamond Platnumz pia ndo hivyo hivyo, kama atashindwa kuzingatia yale ambayo ameweza kuambiwa na Freemason, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Diamond yupo Freemason, na mtu ambaye haamini maybe hajaamini kwa sababu ya imani yake, kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kuamini hata ukamwambia kitu gani, lakini kuna mtu ambaye anaweza akaamini. So Diamond Platnumz yupo kwenye koma na pia yupo katika onyo kubwa sana la kuambiwa kwamba lazima afuate masharti ambayo ameweza kuwekewa na Freemason. Bila hivyo basi mambo mengi sana anaweza kumtokea pwani na pia inawezekana kwake. So unaweza kuvuta picha jinsi gani ambavyo mfano unaambiwa kwamba chumba cha Diamond Platnumz ambacho kimejaa pesa, unaweza kuchukulia kwamba kuna sayansi gani ambayo imeweza kutumika hapo mpaka unakuta kitu kama kile pale kinatokea ama kina happen, kwa sababu sio kila kitu kama hicho hapo kingeweza ku happen. So unaweza kuona siri kama hizi hapa zimeweza kujificha sana, na maybe watu wa karibu ama watu ambao wameweza kufanya shughuli hizi hapa ndio watu pekee ambao wanaweza kujua vitu kama hivyo hapa ambavyo vimeweza kutokea kwa wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz. So unaweza kuona kuna siri nyingi sana ambazo zikiweza kufichuka, basi wewe mwenyewe unaweza kushika kichwa na unaweza usielewe kwamba kwa nini watu huweza kuwa na siri nzito sana na ukatafuta njia ya kuweza kupata kile kitu ambacho yeye mwenzako amekipata na ikashindikana pia.